Ule alikwenda kwa Habibi Saleh, sijui kwa nani, akamwambia mwenye nimekuja nataka untilie Fatiha. Akamwambia mahasidi unitoa ruhu yangu, mimi nitaka untilie Fatiha, Mwenyezi Mungu anaondoshee mahasidi. Ah, Habib Saleh akamwambia wewe umekosa neema, au mahasidi mbona hawaendi kwa wasokuwa nacho? Kutokea mahasidi kwa sababu wao wameanza kupata. Sasa mimi maoni yangu, tusiombe dua ya kuondosha mahasidi, tuombe dua ya Mungu kukulinda na shari. Kwa hivyo hata Mtume hakuambiwa awapize mahasidi waondoke, aliambiwa min shari, sio min hasidi. Hakujilinda na hasidi mwenyewe, amejilinda na shari la nani? Lakini mahasidi waendelee kuishi, muhimu, kwa sababu kutokuwa na mahasidi umezia, ndugu yangu. Hala nani asohusudiwa? Ni asokuwa na nyumba, asokuwa na nguo, asokuwa na kazi, asokuwa na mke, asokuwa na vijana, asokuwa na elimu, yani sufur, minus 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 minus, mwisho kutabakia nini? Mwanadamu huyo? Ha? Mwanadamu huyo si mwanadamu. Wamtaka mwanadamu huyo uwe wewe, tukuondoshee mahasidi, tukuondoshee neema zote. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsuda. Mtume ametuambia hiyo. Ukiona uhasidi, jua upande wa pili kuna nini? Kuna neema. Kwa hivyo kumuondosha hasidi ni kuondosha nini? Kuondosha neema.